Hapa amesema lazima akunywe chai yangu. Sasa leo nimetembea kwa madhabahu, na pia mama kwa nyumba inafaa kule nyama. Na pia nyinyi inafaa mkule nyama ama mkule hata omena. Si ndio hiyo? Najua mimi ni mtu wa watu. Bwana asifiwe. So pastor, sadaka yangu nitatoa 1000 kwako kwa madhabahu. Pastor, nikupee 1000. Sawa sawa? Hiyo ni 2K. Hawa watu nitawacha, sijui niwache 1000 ama niwache pesa ngapi? Mko wangapi? Pastor, inafaa kuwe na kitabu, mtu akiingia kwa kanisa unaandika jina. Kuwa mjanja kama zile kanisa za Nairobi. Najua za kanisa za Nairobi wanakuanga na kitabu kama hii. Na unachukua constant, anakaa pale kwa mlango. Ukiingia unaweka namba, jina yako na namba ya simu, jina yako na namba ya simu, ili mtu asikuwa hapa atoka hapa aende aibe aseme alikuwa kanisani na hakukuwa, kwa sababu hauna register. Nairobi wanafanyanga hivyo kwa sababu hiyo siku unamakiwa Jumapili ulikuwa wapi? Kanisani. So kama huna kitabu nitakubaia kitabu. Sawa sawa. Kitabu ni pesa kidogo, nitakubaia kitabu na kalamu. Watu siku nyingine nikikuja hapa nikiuliza ni wangapi, unasema tu ni watu 70. 70 times 30 hiyo unapata ni 2K 100. Ama aje? Si mimi najua hesabu. Na hesabu nilikamata sawa sawa. Bwana asifiwe. So nyinyi nitawacha 1000 kwa sababu sijui hesabu yenu, mtajua venye mtajipanga huko. Sawa sawa. Ama aje? Si ni hivyo? Tena mnakataa. So pastor, nakuhitaji nyumbani. I think watu wameshaanza kuingia. Usikose tafadhali. Andamana na mama, andamana na mchungaji akuja ajue kwetu, ili akienda akiambia bibi yake nimekuwa na celeb. President in future. President in future. Na mimi niliambianga, pastor, naambianga hao watu. Nikikuja hapa naambianga watu ya kwamba mimi kule nje mimi niko na heshima kubwa sana. Lakini hapa kwetu najua Yesu akiheshimiwa kwao. Hapa kwetu ndio kuna madharau ndogo ndogo, lakini nitaosha tu. Nitapambana tu nayo nioshe. Ukikuja venye umeongea hivyo hapo, wakisikia wameshajua huyu mtu ni important sana. Huyu mtu mimi ni wa maana sana. Bwana asifiwe. So mimi nawapenda kwa harusi yangu, nataka mkue. Mtakuja? Mtakuja? Mnaitikia ni kama hamtaki ama nyinyi hamko kule harusi, mko na wivu. Mimi sikuambia ukose kule harusi, ilikuwa mipango lesi yako. Ulikuwa mipango lesi. Bwana asifiwe. Lakini ukiweka mikakati mzuri unakula harusi. So mchungaji, mimi ndio Nuru Okanga. Na mimi ndio napigana na Ruto usiku na mchana. Siogopi kwa sababu hii jela imetengenezewa sisi. Mimi ndo nalipa tiles kuwekwa huko. Simiti nanunua iwekwe. Mvua ikinyesha wanatoa tax wanaweka mabati. So ninaenda huko kujua imewekwa ama haijawekwa. Na hata nikiwa huko sinanga wasiwasi, najua niko nyumbani. Bibi yangu ndiye akulangi. Lakini mimi huko nikiwa, wale maaskari ni marafiki wangu wanapika chakula wananiletea, wanachemsha maji naoga, sababu wanajua wameshika president. Na mimi nashikwa na ile king'ora. Kufagia barabara, prezo anafanya nini? Wewe unakujua tu na hapa Ratego. Hawa Ratego mimi hawawezi nishika. Hapa. Hapa hawawezi nishika. Mimi naweza shikwa na watu wa Kakamega, DCI ya Kakamega ama Mumias. Hapa Ratego hawa napitia tu. Hawa ni sosa. Bwana asifiwe. Baba, mimi najua sheria. Si ati sijui sheria. So utakata hiyo simu uniletee.